Je, katika mahusiano yako ama ndoa yako, unaishi kwa amani na mpenzi wako, mme wako, mke wako, au mambo hayako sawa? Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kumtuliza mpenzi anayekusumbua sana, mwanamme, mwanamke, mpenzi, mchumba, yanaona ndani hakuna maelewano, hakuna amani. Wakati mwingine ni upepo mbaya tu unapitia ama shetani mbaya tu anapita, kunakuwa hakuna maelewano. Kwa usikimbie mpenzi, maana hakuna binadamu aliyekamilika. Kila mtu ana kasoro, kila mtu ana makosa. Na nikukumbusha tu kwamba naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 inasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utaambia mlima huu ng'oka. Mlima ni majaribu, matatizo yanayotusumbua. Kwa hiyo una uwezo wa kutamka ukafanya kitendo, halafu ukasubiria universe ikupe amani unayotaka. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia limao. Limao nimeshafundisha mara nyingi, nimeshafundisha limao ndimu, lakini leo nitatumia limao. Limao kazi yake nimeshafundisha mara kadhaa ni kuleta amani, kurudisha upendo. Napokea simu nyingi, wengi hawa comment, lakini kwenye WhatsApp wananitumia message kwamba walikuwa wamevurugana katika ndoa, kulikuwa hakuna amani, lakini mtu alitumia limao na amani imerejea, mpenzi wake amerejea, mume wake, mke wake amerudi na kuna amani tele. Sasa utatakiwa uwe na limao kama hivi. Hii ni limao, utaikata mara nne. Utakata mara nne ili kuonyesha kabisa, ila usiliachanishe. Utakata tena hivi mara nne. Kwa hiyo itaonekana hivi namna hii. Kwa hiyo sijaliachanisha, lakini nimelikata mara nne. Nadhani unaona mpendwa mtazamaji. Ukishalikata mara nne, utachukua plain paper kama hii, karatasi nyeupe. Halafu utaandika jina la mpenzi wako mara saba. Mfano mimi hapa nimeandika mara saba. Mpenzi wako unamjua jina. Utaandika jina la mpenzi wako mara saba na tarehe yake ya kuzaliwa. Kama hujui tarehe ya kuzaliwa, basi andika majina yake matatu. Utaandika mara saba. Nimeandika mara saba namna hii. Halafu ukishaandika, utachukua hii limao, utakamlia juu ya haya maandishi uliyoandika. Utakamlia kwa sababu huyu mtu unampenda, bado unamuhitaji, ameondoka katika maisha yako, kamlia hii limao mara saba. Pote itaonekana namna hii. Nipakaze kidogo, itaonekana kama mbichi mbichi namna hii. Halafu utachukua perfume yoyote. Ukikosa perfume tumia udi. Udi. Unaifukizia udi ama ubani. Utatumia perfume namna hii, utapulizia mara saba. Namna hii mara saba. Ukishapulizia mara saba, halafu utachukua limao yako. Utachukua hii karatasi, utatamka sasa, lazima umuite jina lake mara saba. Kwa mfano hapa nimeandika Alexi Jeremia Mashamba. Ama naweza nikaandika Alexi, ngoja nitumie jina Alexi Jeremia Shitongoro. Majina ya Kisukuma, Alex Jeremia Shitongoro. Nilikuwa nimeandika Alex Jeremia Shitongoro, Alex Jeremia Shitongoro. Ninakuita mimi fulani, unataja jina lako. Kwa mfano naandika mimi Lois, unataja nakuita kwa upendo mkuu, unikumbuke, nataka unipende kama malkia, kama wewe ni mwanamke, na kama ni mwanaume sema nataka unipende kama mfalme. Ninakuita kwa upendo mkuu kwa sababu nakupenda sana. Uniwaze mimi tu, unikumbuke mimi tu, unipende mimi tu, usikumbuke mwanamke mwingine au mwanaume mwingine yoyote. Halafu utaikunja mara saba kuelekea kwako. Kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa jina la nguvu za ulimwengu. Utaikunja mara pili, tatu, nne, tano, sita, saba, mara saba kuelekea kwako.
Halafu utaiweka katikati ya hili limao na kuonyesha, utaiweka nusu izame ndani ya limao, halafu nyingine kiasi kidogo ibakie juu. Kwa hiyo itaonekana namna hii. Tumekata limao yetu mara 7, tumeandika mara 7, tumenyunyizia maji ya limao na tumepulizia perfume mara 7. Halafu baada ya hapa liweke dirishani. Liweke dirishani, liache mpaka limao linyauke. Ukikosa sehemu ya dirisha, lakini sasa unaweza ukafungia kwenye drawer, lakini nashauri zaidi uweke dirishani na mtu yote asiliondoe. Ukishaweka dirishani, liache hili limao mpaka litakaponyauka lenyewe. Unaweza ukaliweka kwenye sahani halafu weka karibu na dirisha. Halafu litakaponyauka subiria, haitachukua hata mwezi. Huyu mtu lazima atakutafuta ambaye ulikuwa umemnuia hapa, kwa msaada wa nguvu za ulimwengu na kwa msaada wa nguvu za Mwenyezi Mungu. Haiwezi kupita mwezi, atakutafuta. Mara nyingi huwa inatokea ndani ya siku 7. Alafu kumbuka tu mwili wako pia uwe ni msafi. Mwili wako unapokuwa msafi, hauna mikosi, hauna nuksi, haufanyi ngonongono na watu wengi wengi, na nili nguvu za ulimwengu, universe huwa inakupa majibu haraka sana. Mara nyingi huwa ni ndani ya siku 7. Siku 7, ikizidi siku 7 endelea kuliacha mpaka linyauke. Huyu mtu lazima atakutafuta, atatangatanga huko kote, lakini lazima atarudi. Hii ndio nguvu ya kutumia limao. Limao ina attract vitu vizuri kuja kwetu, ina attract, yani hata kama una misukosuko, watu wanakusumbua namna hii, tumia limao. Nimeshafundisha video kadhaa huko nyuma. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo natibu kwa wiki 2, uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi, uvimbe kwenye mirija ya mayai, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, ugumba, dysmenorrhea, maumivu ya wakati wa hedhi, wengine wanaita chango. Unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, unapona. Ukimaliza kutumia dozi, kapime popote. Lakini pia tunatibu tonsils, matezi ya kooni, tunatibu macho, kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha, allergy, pressure ya macho, tunatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Kama tatizo ni kubwa sana, ni miezi 2. Tunazo dawa za kushusha pressure, pressure ikiwa juu sana ama imekuletea madhara, tunakutibu, tunaishusha kabisa inakaa normal. Tunazo dawa za kushusha sukari, sukari ikiwa inakusumbua, sukari ikiwa juu sana, sukari madhara yake ni makubwa sana. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, utatumia dozi kwa muda wa wiki 3. Pumu ni asthma. Tunazo dawa za mafua sugu, kikohozi sugu, tunazo dawa za meno, tunazo dawa za matatizo sugu mbalimbali. Na kwa wale matatizo ya kiroho huwa tuna vitabu vya novena. Vitabu vya novena vinapatikana popote Tanzania, unaenda bookshop yoyote unavipata. Ama kama huna muda wa kusoma dua za novena unanishirikisha, lakini mara nyingi sasa hivi nataka nibadilishe dua ya novena na kuja uliko. Nakaa hapo siku 7 mpaka 9 halafu naondoka. Majibu ya dua ya novena ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Na wakati mwingine mtu unaweza ukasoma dua na Mungu asikujibu, pengine Mungu amekuepushia balaa, mkosi. Usilalamike sana. Ukishamaliza kusoma dua zako siku 9 mpaka 40 umetosha. Mwachie Mungu. Umetosha kabisa. Usizidishe hapo. Unaweza kulazimisha kitu, kumbe unalazimisha pengine ni mkosi kuja kwako. Pengine Mungu amekuepusha na mkosi akamuondoa yule mtu, huenda angekufanyia mambo mabaya. Kwa hiyo unapoweka nia, unaposoma dua, mwambie Mwenyezi Mungu nasoma dua siku 9 au nasoma siku 7 au siku 40. Usizidi siku 40. Yaani ukishatia nia, soma kwa huo muda. Baada ya hapo mshukuru Mungu, iachie universe. Akija mshukuru Mungu, asipokuja Mungu amekuepusha na baraka. Asante kwa kunitazama. Naitwa Tabibu Lois, na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Unaweza ukanitumia message WhatsApp. Lakini pia kwa wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Nashukuru sana kwa kunitazama. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Asante sana. Kwa heri.